27 mwezi wa 6 2021, ikiwa ni Jumapili nzuri kabisa, ni kukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema bao la Simba la zua gumzo, ni lile la faulo iliyopigwa na Morison na Miquissone kwenda kumalizia haraka, wakati mabeki wa Azam FC wakiwa bado wanafikiria kujipanga, wao wakapiga haraka kweli kweli. Yanga Sports Club kuandika historia mpya ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Simba yaifuata Yanga fainali. Khadija Kopa ataja masharti kwa Zuchu. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Nabi ataka biashara iheshimiwe. Lukaku asema bado namfukuzia Ronaldo. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema wanachama Yanga kubadilisha katiba leo. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Simba yaifuata Yanga FA yatinga fainali baada ya mechi kali iliyojaa ufundi, nguvu, ubabe. Nabi asema malengo ya Yanga kubeba kombe. Sancho karibia kusaini Man United. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Simba Yanga uso kwa uso fainali Azam Sports Federation Cup. Jinsi kifaa atakachoweka Christian Eriksen kitakavyofanya kazi. Na gazeti jingine ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inasema Simba yaifuata Yanga kibabe. Ni baada ya kuilamba Azam, Mohamed Hussein atoa neno kwa Yanga. Miquissone mfungaji bao la Simba katika mechi ya nusu fainali. Rai Kigosi atoa msimamo. Msimamo wa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine sema Varane anukia Man United. Ronaldo Lukaku kidaumana. Yanga kuweka historia leo. Manji asubiriwa, Metacha atupwa Lupango. Kukiwa na habari kwamba Manji hatahudhuria katika mkutano huo. Dr. Kikwete mgeni rasmi Mr. UK Marathon. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema tukutane Kigoma. Luis afanya mambo, kazi ipo Julai 25. Mugalu aiwahi Yanga mapema. Vita ya kibabe fainali NBA. Na habari nyingine nasema Yanga mabadiliko, kuandika historia, Manji kusurprise wanachama, vigogo watupu. Mchana utaanza saa 4 kamili asubuhi. Habari nyingine nasema Kibu Dennis asema Simba Yanga kote freshi. Euro 2020 leo Ubelgiji na Ureno saa 4 kamili usiku Estadio de la Cartuja. Man City mziki mnene. Arsenal yakaziwa beki mpya. Sancho na mambo saba Man United. Ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema balaa hilo, mziki wa Grealish, De Bruyne, Kane huko Man City mtajibeba. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema tumewafuata hakuna kukimbia. Simba ya duwaza Azam yatinga fainali kibabe, Yanga yajitangazia ubingwa. Ni Simba kushinda goli 1-0. Morison nyota wa mchezo. Mkutano mkuu ukifanyika leo, Manji ayeyuka rasmi Yanga. AS Vita waipa Yanga kipa, meneja amuondoa Metacha kikosini. Rekodi za ibeba Ureno kwa Ubelgiji. Ni gazeti la Sport Extra likiwa linahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 27 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.